Asante sana.
Thank you so much.
Weni wimbo.
Yesu kwa imani na
Una kutumaini
nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. O Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. O hapa nazunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, mimi nitaweza kukupata. O palipo na giza utaniongoza, mimi nitaweza
kukupata.
O nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe, nakupenda wewe Bwana wangu. O ulikufa wewe, wokovu nipewe, nakupenda wewe Bwana wangu. O ulikufa wewe, wokovu nipewe, nakupenda. O hapa nazunguka
Kwa nini Roho anatutafuta hivyo?
Why is the Spirit seeking for us that way?
Maana Mungu anatuwazia mema.
Because God is thinking good upon us.
Mawazo yake ni mema.
His thoughts are good upon us.
Ufikie mema aliyokuitia, ufikie amani aliyokuitia.
That you attain the good things He called you for. You attain the peace He called you for.
Lakini anasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani?
But He says, when the Son of Man comes, will he find the faith on earth?
Akukute wadumu
To find you enduring,
kumungoja yeye, wadumu kumuita yeye, wadumu kutubu dhambi zako na kuacha mema.
waiting for him. You endure, calling upon him. You endure, repenting your sins and forsaking them.
Hayajaja, amani haijakuja mwilini mwako, lakini wadumu kupenda mahali ulikuwa hupendi.
Good things have not come. No peace yet in your body. But you endure. Loving where you never loved, God will be seen in you.
Mungu ataonekana, na hata kama liko neno Bwana atakufunulia, na hata wengine amefunuliwa tangu tulipoanza ibada.
And even if there's a matter, the Lord will reveal unto you. And one has already been revealed for from the time we started the service.
Hata saa hii mwingine ameambiwa
Right now, one has been told,
Kumbe ndio sababu unachelewa mema.
So that is why I'm led to good things.
Si ni wewe unayefurahia adui zako wanapoanguka.
You are the one happy when your enemies fall.
Hasira ya Mungu imegeuka.
God's wrath has turned.
Washangaa mimi sijui nifanyeje, wahubiri nimewamaliza kunena yangu.
You are suppressed. I don't know what should I do. I've gone to all preachers, speaking my issues.
Kumbe ni hasira ya Mungu imegeuka, maana umeishi ukijizoeza kufurahia wenye tabu kwa vile mtu alikuudhi.
Yet it's God's wrath that's turned. Because you've been exercising, happy when the enemies fall.
Mwambie Bwana, nisamehe mchana wa leo, nimeifahamu kweli.
Tell the Lord, forgive me this afternoon. I've known the truth.
Uniponye shaka, uniponye woga, unijalie moyo wenye subira dhiki inapokuja ndani mwangu.
Heal me from doubt. Heal me from fear. Enable me a heart with the patience when tribulations come unto me.
Nimekutenda dhambi kwa kuogopa.
I've committed sin against you, fearing.
Wewe unapendezwa na wavumiliao, wanaokungoja, wanaokuita wewe, wadumuo kutenda haki japokuwa hakuna haki.
You are pleased by those who wait for you, those who call upon you, who endure to do righteousness when there's no space to do righteousness.
Mimi ni mtu wa kukata tamaa.
I'm one who despairs.
Bwana unisamehe, uniokoe.
Lord, forgive me and save.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Yesu. Uliita ndugu yule, dada yule, mawazo yako kwake ni mema, awe na tumaini siku za mwisho. Hata angekuwa mbali, lakini kile ukija kwake huoni imani ndani yake. Ni mtu muoga wa shaka, ameokoka, hataki dhiki ije maishani mwake. Dhiki ikija amejaa manunguniko, mbona, kwa nini? Asijue tuko vitani na mwovu shetani, lakini wewe ulitushindia, tuko zaidi ya washindi. Unapendezwa na wenye imani, hupendezwa na waoga, unapendezwa na watu wenye thabiti, wadumuo kukuita wewe, hata waoni kitu wanakutumaini wewe, wamekufanya wewe kuwa tegemeo. Hao ndio unajidhihirisha maishani mwao. Ponya woga watu wako Baba, uwajalie subira mioyoni mwao. Dhiki iko Bwana ulisema, lakini tujipe moyo, maana wewe umeushinda ulimwengu. Namtakia kila mmoja aingie mema, aingie katika mema na amani. Lakini washangaa nani utakayemkuta? Hata dhiki iko pale, bado anakutumaini wewe, bado anakuomba wewe, bado anakutumikia wewe, bado anapenda mahali hakuna pendo, mahali hakuna amani, anatenda la amani ili umtimizie amani anayoitafuta. Jalia watu wako mioyo yenye saburi, yenye kuvumilia, yenye kungoja wewe, uwaponye woga na matisho shetani anayotia mioyoni mwao, hata wanaacha kusimama kutenda haki kwa sababu ya dhiki. Uwajalie mioyo iliyothibitika katika imani, uwaponye woga na kukata tamaa mioyoni mwao, uwajalie uthabiti wa mioyo kwa kukubali dhiki. Sante Baba, nakushukuru kutenda. Hebu ndugu mpendwa, ungekuwa ulipo pasa hii,
Beloved, you will not be wherever you are right now.
hata wasema umebarikiwa, ungekuwa na baraka zaidi.
You say you are blessed, but you could be having more blessings than that.
Lakini ukifikia dhiki unanungunika.
But when you get to tribulation, you murmur.
Hata wajiona una maendeleo, ungekuwa na maendeleo makubwa zaidi.
You feel you have the progress. You'll be having great progress with it.
Lakini unapofikia upungufu una manunguniko mengi,
But when you get to shortages, you are murmuring a lot.
unajaa woga,
You get to fear.
unakata tamaa,
You despair.
unarudi nyuma moyoni mwako.
You backslide in your heart.
Mwambie Bwana, unisamehe,
Tell the Lord, forgive me
uniponye moyo
and heal me a heart
ambao haujathibitika katika imani, uniponye woga,
that is not established in faith. Heal me from fear.
unijalie uthabiti wa moyo dhiki inapokuja, unijalie subira dhiki inapokuja.
Enable me the firmness in me when tribulations come. Enable me patience when tribulations come.
Maana Bwana ulisema ufalme wa mbinguni haupatikani ila ni kwa nguvu.
Because, Lord, you said the kingdom of heaven is not obtained but by power.
Unajalie hiyo nguvu.
Enable me the tenacity.
Nguvu ni imani, nguvu ni subira, ili nipate tumaini.
Tenacity is faith. Patience. That I get the hope.
Uniponye woga, nifikie tumaini, na tumaini halitahadharishi.
Heal me from fear. I attain the hope. And hope doesn't ashame.
Tumaini halipewi watu waoga, linapewa watu wenye subira,
Hope is not given to cowards. It's given to those with patience.
wamkirio Yesu ni Bwana hata kama dhiki ipo, wanaoendelea kumtumikia Mungu hata kama upungufu uko.
Those who confess Jesus is Lord when there's nothing. Those who continue serving God in deficiency.
Hao ndio wanafikishwa kwa baraka kubwa kubwa, maana imani yao ni kubwa.
Those are the ones taken to greater blessings. Because their faith is great.
Yesu akamwambia yule mama, mama, imani yako ni kubwa, Kukunyamazia yako tena wewe umeendelea kuita,
Jesus told that mother, Mama, your faith is so great. Oh, the silence are still calling upon me.
umeendelea kuita.
You are still calling upon me.
Imani yako ni kubwa.
Your faith is great.
Hata wewe leo ukamwambia Bwana, nijalie imani kubwa kama ya mama yule, uniponye moyo woga, ukata tamaa, unijalie uthabiti wa moyo, moyo wa subira, nifikie baraka ulizoniitia, nifikie uzima ulioniitia, nifikie amani ulioniitia.
You to tell the Lord, enable me great faith like that mother. Heal me from fear and despair. Enable me the firmness of faith, patience in me. I attain the blessings you call me for. I attain the wellness you call me for. I attain the peace you call me for.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Yesu. Unaona ndugu hao walio hapa, walio nje wanakutenda dhambi, wakati unawangoja katika dhiki wathibitishe imani, wawe na subira mioyoni mwao. Wanaogopa, wanajaa manunguniko na malaumu, mbona, kwa nini, imekuweje? Samehe Bwana watu wako wanavyokujia popote pale duniani, aliye pamoja nasi, ukawaokoe woga, uwajalie mioyo iliyojawa na subira dhiki inapokuja, mioyo yenye kukungoja wewe Bwana. Wewe unaonekana kwa wakungojeao, hawadumua kukuomba, wenye subira wajapofika kwa dhiki. Uponye watu wako Bwana woga, uwajalie moyo yenye subira, mioyo yenye saburi, wafikie mema uliowaitia, wafikie uzima uliowaitia, wafikie baraka ulizowaitia. Asante Bwana, tunakushukuru, maana ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Nguvu ni saburi, nguvu ni saburi, nguvu ni uvumilivu. Hiyo ndiyo imani. Na ukawaponye Bwana wote wenye dhiki, ukaponye Bwana watu wako wakukiri wewe kuwa Bwana katikati ya dhiki. Watende haki, watende haki Bwana Mungu wa mwanzilishi. Asante Baba, tunakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru. Watende haki kwa jina lako tukufu Baba. Tunakushukuru mchungaji mwema, waumbike uthabiti wa moyo, wafikie tumaini, waponye kule kukata tamaa, waponye woga, wajalie mioyo iliyojawa na saburi na kukungoja wewe, kukusubiri wewe, kudumu kutenda haki mahali hakuna haki, kudumu kutenda ya amani mahali hakuna amani, ili wapate uthabiti wa moyo, na uthabiti wa moyo uwaombie tumaini, na tumaini halitayarishi. Ukawaponye Bwana, ukawatimizie uzima, uwasamehe na kuwaponya, milini mwao waone uzima, milini mwao waone amani. Asante Baba, nakushukuru Mungu wao mwanzilishi, watimizie haja zao wote waliokubali mioyoni mwao, wajalie mioyo iliyojawa na saburi, wajalie mioyo iliyojawa na saburi katika dhiki, ili wafikie uthabiti wa moyo, na uthabiti wa moyo uwafanye wafikie tumaini, ili wasitayarike Bwana. Asante Bwana kuumbia kila mmoja uthabiti wa moyo, saburi moyoni mwao. Katika dhiki wawe na saburi, waumbike uthabiti wa moyo badala ya woga, wafikie tumaini, na tumaini Bwana halitayarishi. Ukawaponye na kuwapa amani maishani mwao. Asante Baba kuponya woga, kuumba saburi ndani ya moyo wa kila mmoja. Katika dhiki aumbike saburi, wapate uthabiti wa moyo, wafikie tumaini. Asante Bwana kutenda na kutimiza, Mungu wetu. Amen.
Amen.
Nakushukuru Mungu wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi na hivyo ndivyo tunasafiri.
That is it. And that way we are traveling.
Tuliitiwa kurithi ufalme
We were called to inherit the kingdom of this world
wa dunia hii na ule ujao wa rohoni pia.
And also the forthcoming, the spiritual.
Tuwe na mema chini ya jua, tena turithi ufalme wa mbinguni.
We have good things under the sun. Again, we inherit the kingdom of heaven.
Shetani ameshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
The devil has been defeated in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.